Kutana popo eti. Popo mlangoni kwangu. Jamani. Unatoa video kesho ndio popo mlangoni jamani kuja hapa. Ah jamani, sasa video sitoi hiyo kesho. Bana Ivan. Video basi kesho tusitoe ndio popo kuleteana kule jamani.
Ndio.
Ah jamani.
Unampiga?
Huyo.
Usimpige bwana.
Asimpige.
Utamkera.
He?
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana, na hii bwana, kadri ya siku zinavyozidi kwenda bwana, tokea siku ya jana usiku bwana, watu wamekuwa wakiweka maoni yao sana. So leo niko hapa kwa ajili ya kusomea pia comment ambazo zimejitokeza baada ya Diamond kuposti hiyo video kupitia Insta story yake usiku wa jana kuamkia leo. Kitu ambacho amekifanya ni kwamba kulikuwa kuna popo ambaye alikuwa amening'inia mlangoni kwa Diamond Platnumz, ambapo wadau bwana, Diamond akarekodi hiyo video akawa anasema kwamba watu bwana wamemtumia popo ni kama vile uchawi, kutokana na kwamba wanafahamu kabisa kwamba the next day alikuwa anataka kuachia video ya wimbo wake ambao unafahamika kwa jina la Mapozi ambao ameshirikiana na Blue Baisa bila kumsahau Jay Melody. So Diamond anadai kwamba anarogwa na watu wanataka wamzuie wimbo wake usifanye vizuri na vitu vingine kama hivyo, ambapo moja kwa moja wadau wakawa wameshaelewa kwamba hapa bwana alikuwa anatupa dongo kwenda kwa Harmonize kwamba ndiye anayemroga ili asitoboe na huo wimbo wake wa Mapozi. Kuna watu wamesema kwamba huyo popo amemweka ni kwa ajili ya kiki na vitu vingine kama hivyo, lakini maneno yamekuwa ni mengi sana. So wadau nao pia wameposti hii na wamekuja kuweka maoni yao bwana. Kwa mfano hapo kuna mtu anasema bwana Diamond anadai kwamba ametumiwa popo na wapinzani wake, yani Harmonize pamoja na Alikiba. Kamkuta juu ya mlango. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana Diamond Platnumz ametumiwa popo na wapinzani wake. Tazama hapa akitaka kusitisha kutoa video ya Mapozi baada ya kumuona popo huyo nyumbani kwake. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba Diamond Platnumz anadai kwamba wapinzani wake wamemtumia popo mara tu baada ya kusema kwamba ana mpango wa kuachia wimbo wake siku ya kesho. Kwa mtu mwingine anasema bwana, unahisi nani kamtumia popo au amemweka popo mlangoni kwa Diamond? Ni Harmonize au ni Alikiba? So hicho ndio kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa sana leo huko mitandaoni kufuatia kwa tukio hilo ambalo limemkuta Diamond Platnumz. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.